Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Sio Malisa, wote hao nitahakikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadhi yao wapate nafasi ya kuzungumza na wanachama ambao watafika kwa wingi kesho pale Buguruni Chama, kuwaahidi nini kinakwenda kutokea. Wao wamenituma niwaambie hii ni mechi ya wanachama na mashabiki, wanawahitaji mkaijaze Benjamin Mkapa, tuwe na lile shangwe kama la siku ile, lakini liwe full kwenye kiwango cha kikubwa, halafu kazi wao wataifanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna activity mbalimbali pale kesho Buguruni Chama. Tutakuwa kuna shughuli mbalimbali pale, kutakuwa kuna burudani kidogo ya mziki pale, pana viongozi wa makao makuu watakuwa pale, tutakuwa mawasiliano na wachezaji wetu pale, kuna shughuli nyingi tunazifanya pale.
Tiketi zitapatikana.
Lakini kubwa zaidi, tiketi za mchezo wetu dhidi ya Bamako pia zitauzwa kesho pale mapema kabisa. Na hapa niwaambie mashabiki, tunaelekea kwenye matukio ya siku inayofuata. Kwa nini tunataka watu wanunue tiketi mapema? Kwenye mechi ya Mazembe, moja katika malalamiko ambayo mashabiki walinitumia message mkurugenzi, wanasema tunakuja mpaka pale uwanjani alafu tiketi zinauzwa mbali.
Grandini.
Yani kutoka pale uwanjani na tiketi inapouzwa ile siku ya mchezo ni mbali. Ndugu zangu, kwa mujibu wa taratibu au kanuni za CAF, tiketi zinatakiwa ziuzwe mita 200 kutoka kwenye uwanja wa mchezo. Mita, kama hujui mita 200 maana yake chukua Benjamin Mkapa vile vile weka ule umbali, ndio tiketi itakiwa iuzwe kule. Sisi kama club tunaendelea kufanya jitihada kuangalia kama kuna uwezekano wa kupata tiketi ziuzwe karibu zaidi siku ya mechi. Lakini hatuwezi sasa hivi tukasema tunaziuzia pale siku ya mechi, sababu kanuni zinatuelekeza hivyo. Ndio maana tunataka mashabiki wetu wanunue tiketi mapema. Ukinunua tiketi mapema unajiepusha na ule usumbufu wa kutembea mita 200 kufuata uwanja wa mchezo. Jumatano kama mpaka ni siku ya kazi, mechi ni jioni saa 1. Kwa hiyo ukiwa na tiketi yako mapema, ukitoka kazini wewe unaunganisha moja kwa moja Benjamin Mkapa. Huna haja ya kutafuta tena kichuo pembeni hapo ununue tiketi. Moja kwa moja unakuja Benjamin Mkapa. Hiyo ni siku ya kesho, tuta launch hiyo kampeni yetu ambayo itakuwa ni Alhamis kesho. Ijumaa tuna mchezo na Tanzania Prison kwa FA.
Tanzania Prison.
Kwa hiyo Ijumaa tutapoa kidogo. Ijumaa tutatulia, tutakwenda Chamazi kupata burudani. Tutapigwa mpira mwingi pale na inshallah tutaqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Jumamosi tuna resume tena. Na Jumamosi mnakumbuka hapa tulishazinduaga vikundi viwili hapa. Wale Yellow Bees na Green Bees, nyuki wa kijani na wanjano. Watu mkaa mnahoji wale nyuki wako wapi wale? Mbona hatujaona muda mrefu nyuki wale mtupiga piga mikwala hapa juu hapa. Wamepotelea wapi wale nyuki? Sasa Jumamosi ndugu zanguni tunakuja ku showcase, kwa kizungu wanasema ku showcase, kuwaonyesha hatua moja ambayo wale nyuki wetu wa kijani na wanjano wameipiga kuelekea kushangilia timu yetu siku ya Jumatano. Yaani hii siku ni special kwa nyie waandishi pia kuja kujifunza kwamba process za kutengeneza watu kushangilia hazitokei tu kwa siku moja. Zina mchakato wa kufuata, yani watu wafundishwe hiki, wa organize hivi, piko na cheerleader vote hivyo. Ndio maana mechi na Mazembe ya mkona mkaanza kuona bana wako wapi watu nyuki mlia nini hapa? Jumamosi tutawaonyesha hatua ambayo nyuki wetu amefikia. Na hii tukio itafanyika hapa makao makuu ya club. Hapa. Mtakuja mtaona aina gani ya ushangiliaji tumetengeneza, aina gani ya kikundi tuko nacho kuelekea mchezo wa Jumatano. Kwa sababu ni full shangwe na sasa kikundi kwa tumekificha kidogo ili mje muone shangwe lao kuelekea mechi ya Bamako. Shughuli itafanyika saa 4 asubuhi hapa makao makuu ya club. Saa 4 asubuhi tutawaita hapa kwenye liheso kubwa ya vikundi vyetu vikubwa tulivyotengeneza vya hamasa kwa ajili ya kuwaonyesha namna gani watashangilia na wamefikia wapi. Jumapili inshallah kama kawaida. Jumapili kama kawaida, wananchi jogging asubuhi mapema 12 alfajiri hapa. Kama kawaida, ndugu zangu waandishi ambao mlikuja siku ile kwenye jogging, hem, fanyeni mazoezi kidogo. Kiukweli, ishara mwandishi mmoja anakimbia tumbo hili. Umekuja cover story ya jogging umevaa jinsi kweli?
Tumbo, yani mwandishi anahema. Ah, sema kidogo hai ni kuoje? Wewe ni vipi tusipone jogging? Tukimbie tuojiane. Kwa ndugu zangu bwana, Jumamosi hii wananchi jogging, mje mmevaa tracksuit, mmevaa na raba. Yaani masuala siku ile mtu anakuja na moka hapa anakimbia mpaka Magomeni, anasimama, anafanya anashutia kwa mbali. Kama mnaona wananchi wale wanakata kona, hamna. Hamna masuala ya wananchi wale, tunaenda wote. Unaelewa bwana Elini eh? Hamna kuja na moka, mje mmevaa track vizuri na kama mtataka t-shirt mimi nitawapa. Nitawapa t-shirt zote na kila wewe mtaniambia media zenu, tutakuwa na bana wewe Mpenja unaweka hapo. Wewe sijui nani nani, Opti sijui Opti sijui Opti unaweka pale. Na zahanati media hii. Tunataka mje mtusaidie na nyie mfanye mazoezi na sisi tuwaambie wanachama wetu na mashabiki wetu kwamba hii Jumapili ni siku ya wao kufanya mazoezi, kuweka miili sawa, kujiandaa na shangwe la Benjamin Mkapa. Yaani hatuwezi kwenda kwenye shangwe kama hatuko fit. Na ufit tunaotengeneza sisi wanayanga wenyewe. Mahudhurio ya jogging iliyopita yalikuwa mazuri. Lakini safari hii tunataka yawe mara tatu yake, mara nne yake. Sababu ni siku free, siku Jumapili asubuhi saa 12 ukiamka unakuja hapa saa 2 tusharudi, shughuli imeisha, endelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo tunaomba mashabiki na wanachama wetu kujitokeza kwa wingi kwenye wananchi jogging siku ya Jumapili asubuhi hapa makao makuu ya club. Tutaianzia hapa na route tutaitangaza. Bwana mkurugenzi, route ni ile ile?
Ruti ni ile ile.
Ah. Sawa, route ni ile ile. Nilikuwa nafikiria nataka tukapunguza tukatokea hapa tukaingia hapa tukarudi. Maana ile sio 10 ile shehe.
Kilomita 10 tu zile.
Ile 10 ile.
10 tu.
Lakini nilimaliza alhamdulillah. Nilikimbia nikamaliza 10. Sasa naam? Bila bodaboda, yes, bila bodaboda. Sasa nimwaeleza kuhusu haya matukio haya yanayoanza siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili. Alafu Jumatatu sasa kutakuwa kuna CSR ile.
Kawaida.
Hiyo ni kama kawaida yetu Yanga. Tumefanya jambo la kurudisha kwa jamii mpaka mali. Nyie si mliona wote? Yaani wale watoto na mama yao wanazungumza Kifaransa, tukaambia sawa tutazungumza wote hapa. Sisi tumekuja kurudisha kwa jamii yenye uhitaji. Jamii yenye uhitaji haiko Tanzania peke yake, hata huku Mali. Tukawasaidia wale watoto pale. Mwenyezi Mungu akatuombea dua, tukapata baraka zao, pacha ikalala pale pale Mali. Kwa Jumatatu tutakuwa na shughuli hiyo pia CSR ambayo tutaifanya Mloganzila. Si ndio bwana? Tutaifanya Mloga. Wewe bwana ni utaambia wenzako taratibu umezingatiwa. Utaratibu uko vizuri kabisa bwana. Nani nakusahau wewe? Kitenge, Zuberi, taratibu umezingatiwa vizuri, tutafanya CSR yetu pale Mloganzila. Kwa hiyo na hili pia tunaomba ndugu zetu waandishi wa habari mtusaidie kufika kwa wingi kwenye kulikava hili tukio. Jumanne sasa ni siku ya kitaifa ya ukata tiketi za mechi ya Jumatano. Yaani Jumanne tutakuwa na event kubwa hapa makao makuu ya club. Na hiyo event mlengo wake ni kuwa siku ya kitaifa ya kukatisha tiketi kuelekea mchezo wa Jumatano. Nimewaambia changamoto tunayopitia ya kukata tiketi siku ya mchezo. Kwa hiyo tungetamani Jumanne mashabiki wetu wote tiketi wazinunue hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tiketi zitakuwa zinauzwa hapa. Tutakuwa na wauzaji wengi hapa. Yaani fanya kama ile Jumanne ile ndio siku yako ya mechi hiyo. Kama una asubuhi una muda unapita unachukua, mchana una muda unapita unachukua, jioni unapita unachukua. Ili Jumatano ukiamka ukaenda kazini tiketi yako tayari uko nayo. Kwa hiyo Jumanne ni siku ya kitaifa ya kuuza tiketi za kwenda kwenye shangwe la Jumatano. Kwa hiyo hii siku ni waombe mashabiki na wanachama wetu pia mjitokeze kwa wingi kuja kwenye kukatisha hizo tiketi, na viongozi wakubwa watakuwepo, na burudani nyingi pia hapa. Nataka kuzielezea mkurugenzi hapa. Hiyo pita mliona tiketi nilikuwa nakatisha mwenyewe ile. Pia viongozi watakuja kukata tiketi hapa. Lazima viongozi, maana ni timu ya wananchi, tuje tukutane na wananchi, tupange jambo letu pamoja. Kwa viongozi wakubwa pia Young Africans watakuwepo Jumanne hapa kwenye siku ya kitaifa ya kukatisha tiketi. Kwa hiyo tukiifunga hiyo siku, maana yake tunaamini maandalizi ya shangwe letu kwa 100% yatakuwa yameshakamilika. Jumatano inshallah tukiamka, safari ni Benjamin Mkapa kwenda kuitafuta robo finali ya CAF. Kwa heshima kubwa sasa nimkaribishe mkurugenzi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.